Ulio katika neno lako, e Bwana, ukatuguse maisha yetu na kuhuisha ndoa zetu, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kukushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nitasoma neno la Mungu katika kile kitabu cha Mathayo Takatifu sura ya 19 na mstari ule wa 3 mpaka wa 6. Mathayo Mtakatifu sura ya 19 mstari ule wa 3 mpaka wa 6. Mkija kwenye ibada za harusi ya mji na Biblia, hii ndio ndoa sasa. Hayo mambo mengine yote hayo sio ndoa. Ndoa ndio hii sasa. Sawa sawa, eh? Hayo mengine yote hayo sio ndoa. Hii ndio ndoa. Anasema hivi: basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi sikia maneno haya, aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyewaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Hii passage imeanza na swali la Mafarisayo kwa Yesu Kristo. Wanamuuliza kwamba ni halali mtu kumwacha mkewe kwa sababu iwayo yoyote ile, kwa sababu kulikuwa hakuna uaminifu. Na mimi somo langu nimelipa kichwa kinachosema maisha ya uaminifu katika ndoa. Kulikuwa hakuna uaminifu. Kwa hiyo mtu anaoa leo, kesho anaacha. Anaoa leo, anasumbua watu, watu wanachanga, wanajichosha, baada ya mwezi mmoja ndoa haipo. Ndoa haipo. Wakamuuliza Yesu, wanatafuta uhalali wa kuwa wanaoa na kuacha, wanaolewa na kuacha kwa Bwana Yesu. Yesu anawajibu very technical. Anawaambia, kwani hamkusoma? Maana yake mlipaswa kuwa mmesoma na mnaelewa. Mnaniulizaje swali la kinafiki? Swali la kutaka nihalalishe uovu wenu. Hamkusoma mpaka mnafunga ndoa, hamkujua? Anaambia imeandikwa kwamba mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili hawawi wawili tena, wanakuwa mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Maana yake ndoa ni kitu ambacho kimekusudiwa kuwa cha kudumu. Cha kudumu. Sasa maisha ya uaminifu katika ndoa. Uaminifu ni kitu muhimu sana katika kufanya ndoa idumu. Kitu muhimu sana. Ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya kukosekana uaminifu. Mama sio mwaminifu au baba sio mwaminifu, mwanaume sio mwaminifu au mwanamke sio mwaminifu. Matokeo yake ndoa nyingi wanaoana ndani ya mwezi imekatika, ndani ya mwaka imekatika. Hilo sio kusudio la Mungu. Lazima ujue kwamba kuna tatizo mahali. Sasa ili kuwatengenezea wanadamu mazingira ya kuwa waaminifu katika ndoa zao, Mungu aliiweka ndoa katika agano na sio katika mkataba.
Mungu alidesign ndoa akaiweka katika agano. Katika agano. Na ukimwangalia Mungu, mahusiano yake na watu wake, soma Biblia vizuri, ni mahusiano ya kiagano, sio ya kimkataba. Kwa hiyo nataka uitazame ndoa katika jicho la kiagano na sio jicho la mkataba. Na agano katika ndoa linamtengenezea mtu hali ya kuwa katika uaminifu. Ndio maana Mungu akaweka agano ili kumsaidia mtu awe mwaminifu, kwa sababu uaminifu ndio unatunza ndoa. Lakini mkataba unamtengenezea mtu hali ya kutokuwa mwaminifu na kutengeneza mazingira ya kuvunja ndoa wakati wote, kwa sababu ni mkataba. Kwa sababu hiyo nataka nikwambie tena kwamba itazame ndoa katika jicho la kiagano, usiitazame ndoa katika jicho la kimkataba. Tunapozungumzia agano, agano ni makubaliano ambayo huwaleta pamoja kimahusiano Mungu na watu wake. Mungu na watu wake. Mkataba unaweza kuwa wa watu wawili, lakini Mungu asihusike kwenye huo mkataba. Lakini agano, halipo agano la kweli ambalo Mungu hahusiki. Mnakula agano nyinyi wawili, lakini agano lipo kati yenu, maana anawafanya kuwa mwili mmoja, alafu ninyi mnakula agano na Mungu kwa maana ya kwamba mtatekeleza mapenzi ya Mungu kwenye agano, kwa sababu mmeingia agano na Mungu. Ndiyo maana ndoa, na niliwaambia wakati nawafundisha, ndoa iko kama pembe tatu, kwamba kuna mume, mtu mume, kuna mtu mke na kuna Mungu. Ukimtoa Mungu, hiyo sio ndoa, kwa sababu hilo agano ni batili, ni mkataba tu, hakuna agano. Kwa hiyo Maureen, Didas, hapa kuna Mungu. Ndio maana tunasema ndoa yetu Mungu, wewe ndio nini? Ndio baraka. Ukimtoa hakuna baraka, haipo, haipo. Mtaleta maneno ya Kiswahili humo ndani, mtaleta maneno ya mtaani humo ndani, mtavunjiana heshima huko ndani, kwa sababu Mungu hayupo. Sasa mkataba unaweza ukavunjwa, lakini agano linadumu milele. Chukua hiyo kabisa. Mkataba unaweza kuvunjwa saa yoyote ukikiuka mkataba. Agano ni kitu cha kudumu. Ndio maana nimewambia hii ndio ndoa. Hapa ndio mambo ya msingi haya. Hiyo ya kula kula ubwabwa na nini na kuimba imba, hiyo ya kwenu, lakini hapa ndio kitu chenyewe. Ukimisi hapa basi. Ukimisi hapa. Yaani hata ukitoka hapa ukaenda kulala usiite watu wakala ubwabwa, yaani hiyo ndoa tayari. Hayo mambo ya ubwabwa na nini ni ya kwenu tu, ya kwenu nyinyi. Hapa ndio kitu chenyewe hiki. Shikeni hapa. Mkataba unaweza kuvunjwa, lakini agano ni kitu cha kudumu. Katika mkataba, mtu akikiuka makubaliano, mkataba unavunjwa. Umekiuka makubaliano, unavunjwa. Lakini katika agano, mtu akikiuka, akikosea, anakuwa confronted. Anaitwa, anarekebishwa, anaambiwa, anasemwa, maisha yanaendelea. Hilo ndio agano. Anaitwa, anasemwa. Mori, unanisikia? Nitazame na nisikize kwa makini. Unaitwa, unasemwa, unaambiwa, unakosolewa, utalia, utafanya nini? Maisha yanaendelea. Hakuna kutoka mtu hapo. Sio naenda kwetu, naenda kwenu wapi? Kwenu wapi? Wawili wanakuwa mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Didas, unanisikiliza mzee? Oh, mwanamke huyu hana adabu, sio nini? Yaani ndio mzigo wako huo. Hiyo adabu nenda kamfundishe mpaka ikae vizuri. Kamfundishe. Lakini sio eti naondoka hana adabu. Katengeneza hiyo adabu. Maureen, mwanaume anatengenezwa.
Hujapewa mwanaume mkamilifu, nenda kamtengeneze. Sio kwa maneno ya mtaani. Neno la Mungu, neno la Mungu. Ukishindwa baba yako niko hapa. Mungu amenijalia kwa neema, nalifahamu neno Mungu kwa kiwango changu. Niambie baba, hebu nipe kitu cha, yani umefika mwanangu, umefika. Acha maneno ya mtaani, acha hayo, hayajengi, hayajengi. Eti mwanaume suruali, mwanaume suruali unamuona leo. Leo ndo unamuona mwanaume suruali. Siku zote hukumuona. Siku zote hukumuona. Bwana Yesu asifiwe. Mama, hili ni agano. Agano. Bwana Yesu asifiwe. Hilo cheko unalisikia huko nyuma, cheko lako hilo. Agano hilo. Katika mkataba unatafuta mapenzi yako na ubinafsi wako. Ndio mkataba, kwamba wewe utanufaika vipi. Naingia mimi nitanufaika. Wewe angalia mikataba yote, hata ya nchi na nchi. Kila nchi inaangalia nitanufaikaje. Huo ndio mkataba. Ukiingia kwenye ndoa kwa jicho la mkataba kwamba nitanufaikaje mimi na ubinafsi wangu. Umenunua kiwanja mumeo hajui, unajenga mumeo au mkeo hajui. Wewe unaleta utani, unaleta utani, unaleta utani. Huo ni mkataba, sio ambacho tunakifanya hapa. Hapa hakuna mkataba, hapa tunatengeneza agano. Katika agano tunatafuta mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu, si vinginevyo. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi wawili mnapokuwa mwili mmoja, mnatafuta kumpendeza Mungu. Kumpendeza Mungu. Didas akikuletea mambo yasiyompendeza Mungu kwenye ndoa, yapinge kwa nguvu zote, kwa sababu utapoteza heshima ya Mungu. Na Mungu akipoteza heshima kwenye ndoa yenu, mnabaki wawili, anaondoka, utakula hasara. Morini akiletaleta mambo ya kumkosea Mungu heshima, weka mguu chini, weka mguu chini, mwambie hii hapana, hii hapana. Usipoweka mguu chini, yanaweza kukupata kama aliyompata Adamu. Amelewa mahaba, mke wake kakaa huko kaongea na nyoka, katongozwa tongozwa huko na nyoka, kaja kamletea na mumewe. Mumewe na yeye kwa sababu ya mahaba asimwambie huu upuuzi huu Mungu hautaki, ishia huko huko. Kalewa mahaba ya mke wake, akasikiliza, akafanya. Mungu akamwambia, kwa kuwa umesikiza sauti ya mkeo ukashindwa kuniheshimu mimi, inakuhusu wewe. Wewe mpetipeti kwa mambo yote, mpetipeti. Lakini ikishafika mahali anacheza na mapenzi ya Mungu, mwambie hiyo hapana, hiyo hapana, hiyo hapana, hiyo hapana. Eti Jumapili analala tu, hana sababu, hataki kwenda kanisani, mwambie hiyo hapana, hapana. Umenyosha nguo, hujanyosha, kanisani utaenda. Mimi nakwambia, ukishacheza hapo tu basi. Hali kadhalika Mori. Eti nakwambia sijui nimechoka, mbia ukachokea huko huko kanisani. Ukachokea huko kanisani. Wewe ukichoka kwa kazini uendagi. Unachoka tu kwa Mungu, mwambie haiwezekani. Wewe ni begi langu, niliambiwa ni agano, twende baba, twende. Na mimi mwenyewe ndio niko hapa nawalea. Hamna bahati. Labda mkimbie kanisa, labda mkimbie kanisa. Hapa nitahakikisha nakaa sambamba na ninyi. Maana huu ni wajibu wangu, nitaulizwa juu ya roho zenu. Na nataka nikiulizwa niseme Mungu, nilitimiza wajibu wangu vilivyo. Mpaka leo wamefika madhabahuni, ni effort zangu pamoja nao tumeshirikiana, na siwezi kuwaacha mpaka nihakikishe kwamba tumefika salama. Sasa katika mkataba hii nimeshindwa kuiweka Kiswahili kidogo, mtanisamehe. Katika mkataba ni professional relationship, lakini katika agano ni personal relationship. Labda niseme hivi, yaani kwenye mkataba tunaposema professional relationship, yaani wewe unaangalia utekelezaji. Huyu baba ameacha hela mboga, huyu baba ananipenda, huyu baba amerudi saa ngapi, huyu baba sijui hajafanya hivyo, unaambia wewe hufai. Huo ndio mkataba, professional relationship. Lakini katika agano unasema huyu baba Haonyeshi mahaba, namfundishaje ili aonyeshe hayo mahaba? Hiyo ndio personal relationship. Yaani unatafuta njia ya upendo. Sio kumwambia tu kwamba wewe sio romantic wewe. Mfundishe kwa upendo awe romantic. Sio unaangalia angalia huko kwenye mtandao, unaangalia umeona kule mapenzi mapenzi ya Kihindi, alafu unakuja kumwambia mumeo wewe sio romantic. Mfundishe awe romantic. Bwana Yesu asifiwe. Hapa mmefika leo, mtanikoma. Sina haraka mtoto wako. Taratibu, taratibu. Kama mna haraka zenu, naomba mkae kwa kutulia. Nafanya shughuli yangu taratibu. Usiassume kwamba anajua kila kitu. Mfundishe kwa upendo kile unachotaka akifanye kwako, lakini sio kashfa tu. Hujui sijui nini una Mfundishe unachotaka ajue. Bwana Yesu asifiwe. Mtanipenda tu wanangu, mtanipenda tu. Mkataba ni legal binding, lakini agano linakufunga kwenye kifungo cha kiroho. Mkataba unatafuta faida na ubinafsi wako lakini katika agano unatafuta kumfanya mwenzio anufaike na wewe, kwamba hivi Maureen atanufaikaje na mimi, atanufaikaje na pesa zangu, atanufaikaje na elimu yangu, atanufaikaje na uwepo wangu. Unatafuta mwenzako anufaike. Na Maureen unasema hivi Didas atanufaikaje na pesa yangu, atanufaikaje na upendo wangu, atanufaikaje na tabia yangu? Hilo ndio agano. Agano unaangalia mwenzako atanufaika vipi, sio wewe tu kudemand kudemand kudemand, lakini hutaki kuona kwamba wewe huo sio mkataba. Hii ni nini? Ni agano. Sasa basi, nakwenda deep, nisikize kwa makini. Katika agano kuna vitu vitatu vikubwa. Cha kwanza ni ahadi au nadhiri. Ahadi au nadhiri. Agano lolote lina ahadi. Agano lolote limebeba ahadi. Na ahadi zinatunzwa na kitu kinaitwa uaminifu. Na uaminifu unathibitishwa na viapo. Ndio maana leo mtaapa. Kwa nini mnaapa? Kwa sababu Maureen humwamini Didas, ndio maana anakuja kula kiapo. Kwa nini mnaapa? Kwa sababu Didas humwamini, ndio maana unataka akuthibitishie pasipo shaka. Ndio maana vinginevyo ungesema mchungaji, mimi namuamini Maureen, kwa hiyo ana haja gani ya kuapa? Ana haja ya kuapa kwa sababu mimi namuamini. Lakini ile hali ya kuapa maana yake impliedly unasema kwamba mimi simuamini, nataka athibitishe uaminifu wake pasipo shaka yoyote, kwamba katika mazingira yoyote atakuwa pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika agano la ndoa lina ahadi. Unatoa ahadi kuwa katika vipindi tofauti tofauti mtakavyovipitia, hutakimbia, utakuwa na mwenzako, kwa sababu ndoa ina vipindi. Biblia inasema kwamba kuna nyakati ile nini Mhubiri, kuna nyakati za kulia, kuna nyakati za kucheka, kuna nyakati za shida, kuna nyakati za raha. Hizo nataka niwaambie peupe pe zipo na mtazikuta, zitakuja, zinabadilishana tu kwenye maisha hivi, zinabadilishana. Naingia raha, nakuja shida, nakuja tabu. Angalia pale kwenye Kana ya Galilaya, wameanza tu ndoa yao na kutindikiwa. Hiyo ni shida tayari, upungufu. Nenda kamwangalia Ayubu. Ayubu hakuomba yale maradhi, lakini ilikuwa ni nyakati iliyokuja ngumu kweli kweli ya maradhi, na yale maradhi yaliletwa na Ibilisi, lakini yaliruhusiwa na Mungu. Na Mungu alikuwa sio kwa sababu hawapendi, alikuwa anajivunia uaminifu wao. Manake uaminifu wao unakwenda kuwa challenged. Nyakati zinapokuja zinakuja kutoa changamoto kwenye uaminifu wako. Vinginevyo kila mtu anaweza kuishi kwenye ndoa kama hakuna changamoto, kila mtu anaweza. Lakini ili kuprove kwamba Chako ulikuwa unamaanisha kweli? Mungu anajivunia pia, hebu waangalie watumishi wangu. Shetani anambia, wewe hebu badilisha hivi na hivi. Mungu anambia nenda, lakini roho zao usiguse. Ndio maana nimekwambia katika changamoto hizo zote Yesu ndiyo baraka kwetu, msimwache. Lakini kupita, hivyo vipindi tutapita tu vya kawaida. Vya kawaida. Ndio maana hata Yesu anasema ulimwenguni kunayo dhiki, anaoandaa, maana yake anaambia mtaipata tu, ila jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Lakini kuipata mtaipata, mtapungukiwa, hamna fedha, mtapata maradhi wakati mwingine, kwa sababu miili yetu bado haijafikia ukamilifu wa wokovu. Roho ndio tayari, ila miili perfection tutakapomuona Yesu Kristo. Anasema tutakapomuona tutafanana naye, maana yake tutatoka kwenye mwili wa uharibifu tutakwenda kwenye mwili usioharibika. Pale ndio hakuna kilio, hakuna shida. Ila sasa hivi hapa tutalia sana tu, ila yupo mtu wa kutufuta machozi. Tutapata changamoto huku na kule, lakini yuko mtu wa kutushika mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mambo yanapokuja yanapiga namna hii, yanakuja kucheki uaminifu wako, uaminifu wako. Sasa mnakula viapo hapo. Biblia inasemaje kwenye Mhubiri sura ya 5 mstari ule wa 4? Anasema ni mtu mpumbavu peke yake ambaye hawezi kutimiza nadhiri zake au ahadi yake. Unaapa hapa kwamba nitakuwa mwaminifu, alafu unakwenda kesho unaanza kufanya mambo ya kijinga. Wewe ni mpumbavu, huwezi kutimiza nadhiri zako kwa Bwana. Na mpumbavu, tafsiri ya mpumbavu ikoje? Biblia inasema kwenye Zaburi ya 14, mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Kama hakuna Mungu maana yake nini? Hana haja ya kutimiza hizo nadhiri zake, anamtimizia nani? Yeye alisema tu pale kuridhisha umma, imekwisha namna hiyo. Hapana, nendeni mkawe waaminifu katika viapo vyenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa cha pili kwenye agano, kuna alama katika agano au kuna seal, au niseme muhuri, lakini si muhuri ya such. Muhuri unaweza ukafuta, lakini ule muhuri wa moto, ile seal. Kwenye agano kuna seal. Kwenye agano kuna seal. Wana wa Israeli walipoingia katika agano na Mungu waliambiwa watailiwe. Watailiwe. Ile ni alama ambayo haifutiki. Hujatailiwa, hujaingia kwenye agano. Unapoingia katika ndoa kuna alama za nje na za ndani. Alama ya nje inayoonyesha huo muhuri wa muhuri au muhuri wa moto ni pete, kwa jinsi ya nje hiyo, na kwa jinsi ya ndani ni tendo la ndoa. Tendo la ndoa ni muhuri ule. Ni muhuri ambao haufutiki. Tendo la ndoa ni tendo la kiagano, ni muhuri, linaonyesha umiliki, linaonyesha uhalali, linaonyesha muunganiko. Kama wewe ni mwanaume na unazini na kila mwanamke, manake unaweka muhuri hapo, unaweka muhuri hapo, sasa huyo mwanamke ni mali ya nani? Wewe ni mali ya nani? Ni mali ya nani? Kwa sababu muhuri unaonyesha kwamba wewe ni, yani hii document ni mali ya kanisa fulani, muhuri umegongwa pale. Ndio maana msifanye mchezo ninyi na nyinyi mnaonisikiliza huko. Yaani ukitembea na mwanaume wa kwanza, hata kama hujafunga ndoa, tendo lile lenyewe ni la kiagano. Kwa hiyo utashangaa umefunga agano na wanaume kama 20. Wewe utakuwa mwanamke wa design gani? Nenda kaolewe alafu uone kama utakaa, kwa sababu wale wote uliofunga nao agano kwenye ulimwengu wa roho watakusumbua, kwa sababu na wao wanakumiliki. Naona mnacheka. Chekeni, msichekee tumboni, chekeni tu vizuri. Chekeni tu vizuri. Kama ni mwanaume umekwenda na wanawake kadhaa, hao wanakuhusu, umefunga nao agano. Kama ni mwanamke umekwenda na wanaume kadhaa, hao wanakuhusu, kwa sababu ili ni tendo takatifu, takatifu kabisa. Ninawaambia kabisa. Sasa wewe umeolewa, unakwenda huko, unakwenda huko, unakwenda huko, unawaleta, unawakokonoa wanaume wengine, unawaleta kwenye ndoa. Hapana, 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 nasema kabisa hapana kubwa. Kataa.
Ndio maana hata Waswahili wana misemo yao ya kijingajinga, lakini ina maana. Wanasema mtalakwa sijui huwa haachwi. Kwa sababu ya nini? Agano lile. Kaachwa huku, kaolewa kule, siku asema, vipi mwenzangu huko, wanashangaa narudi tena. Kwa nini? Agano lile. Vunja hilo katika jina la Yesu Kristo, kwamba wote hao Mungu ilikuwa ni katika zama za ujinga. Sasa nimejitambua, naomba rehema zako, na vunja agano na fulani, taja jina lake, vunja agano na fulani, taja jina lake, vunja agano na fulani, taja jina lake, vinginevyo imekula kwako. Ndio maana hata wale ambao usiku wanapata majinamizi, sijui majini, wanakuja kulala nao, alafu wao wanafikiri ni kawaida tu. Unaingizwa kwenye agano la kindoa bila wewe kujijua. Ndio maana kila atakayekuja kukuchumbia inavunjika, kila anayekuja kukoa kwa sababu kuna watu wanakumiliki kwenye ulimwengu wa roho, usiku unashughulika nao, wewe unaona ni sawa tu. Hiyo sio sawa, umeingizwa kwenye agano. Agano ni moja tu la kimadhabahu na si vinginevyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Didas na Mori, tuko sawa sawa? Cha tatu na cha mwisho kwenye agano ni sacrifice. Agano linataka sacrifice, linataka kujitoa, kujitoa. Kuacha wanawake wote Bwana Didas na kubaki na Mori ni maisha yako yote sio kitu rahisi. Ni sacrifice, ni kujitoa mhanga. Ni kujitoa, ni kujitoa. Kuacha wanaume wote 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 wenye matumbo yao na vitambi vyao na kila kitu wote, ukamchukua huyu Mchaga, sio kitu rahisi nakwambia. Sio kitu rahisi. Hiyo ni sacrifice, ni sacrifice. Akitokea mwanaume yoyote kwa Maureen, mwambie usomi hapa imeandikwa ni kwa matumizi ya Didas peke yake na si vinginevyo. Didas akitokea mtu mwingine anasema ni kwa matumizi ya Maureen peke yake na si vinginevyo. Oh, haleluya! Kabisa, kabisa. Kwa sababu ndoa ni kitu kitakatifu, kitakatifu, hakichanganywi changanywi namna hii. Umetengwa kwa ajili ya mkeo, mkeo ametengwa kwa ajili ya, yani iko ni kitu kitakatifu, maanake kimetengwa. Zamani watoto wetu siku hizi tunachanganya. Zamani baba yetu sasa mimi nimeona kikombe kilikuwa ni cha baba, cha kunywa maji sio cha chai, kimetengwa, kile ni kitakatifu, agusi mtu mwingine. Kiti ni cha baba, akalii mtu mwingine, kimetengwa, ni kitakatifu. Mungu akikutenga wewe ni mtakatifu, ni kwa matumizi ya kimungu na si vinginevyo. Wewe ni kwa matumizi ya Maureen, Maureen ni kwa matumizi ya Didas. Mchezo umekwisha, mchezo umekwisha, mchezo umekwisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakuwa umejitoa sadaka, umekubali kusarenda haki zako zote zote. Kama ni kudharauliwa, kama ni kukataliwa, umekubali kusarenda kwa ajili ya Maureen, umekubali kusarenda kwa ajili ya Didas. Kwa hiyo uko tayari kwa jinsi hiyo. Sasa basi nimalize kwa kusema ndoa na iheshimiwe na watu. Tena mnisikilize kwa makini kweli kweli, mnisikilize. Mashemeji mko hapa? Mko. Nawaambia hivi, ndoa na iheshimiwe na watu wote. Mawifi mko hapa, mawifi? Ndoa na iheshimiwe na watu. Majirani na marafiki mko hapa? Nasema hivi, ni hili neno la Mungu, ndoa na iheshimiwe. Sitaki kusikia sikia mara kesho, msipeleke umbea umbea, waacheni wenyewe, waacheni. Wakikosana ni wao, wakipatana ni wao, haya wahusu, waacheni. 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 Ndoa na iheshimiwe na watu wote, mkianzia na nyinyi wenyewe. Nyinyi msipoheshimu ndoa yenu, sisi wote tutafuata. Usipomheshimu mume wako, sisi wote tutafuata. Sema mwenyewe mheshimu, sisi tufanye nini? Usipomheshimu mkeo, kila mtu mtaani huko atafuata. Lakini watu wajue mchana peupe kwamba ulimchagua Maureen na sio mwingine yoyote. Kwa hiyo ukitaka kumshika mkono unapandisha kilima kule, asikusumbue mtu. Wewe shika mkono, pandisha naye namna hii. Watu waangalie dirishani, wale wale wale, shauri yao, shauri yao, wewe ulimchagua. Glory be to God. Glory be to God. Ulimchagua, ulimchagua. Hata wangesema nini, nasema jamani, mwenzenu ndio niliyomchagua. Mbaya kwenu, mzuri kwangu, biashara imeisha.
Bwana Yesu asifiwe. Hata wakisema mwanaume mwenyewe mfupi kama mchungaji wao, ambie ndio, hata mchungaji na yeye alichaguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Usicheze na kuchagua wewe, usicheze na kuchagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Angekuwepo mke wangu hapa akamwambia, nilimpenda, huo ufupi wake ndio ulionifanya nimpende huo. Anamalizia kule mwisho anasema, waasherati na wazinzi wote Mungu atawahukumia adhabu. Ndoa iwe safi, malazi yawe safi, usichafue hayo malazi. Bwana asifiwe sana. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru. Asante kwa uaminifu wako na baraka zako. Pokea sifa, utukufu na heshima. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Timo, naomba nisaidie kusogeza hapo. Mnaweza sasa.